Mtazamaji, ni miaka 5 sasa tangu wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri kutoweka na baadaye miili yao kupatikana wakiwa wameuawa. Kesi dhidi ya maafisa wanne wa polisi wanaoshukiwa kupanga na kufanikisha mauaji hayo inayumbayumba tangu mwaka 2016, na sasa jaji aliyekuwa akisikiza kesi hiyo Jessie Lessit amepandishwa hadhi hadi mahakama ya rufaa. Na kufikia sasa, mtazamaji, ni shahidi mmoja pekee alikuwa amesalia kutoa ushahidi wa mashtaka, na sasa familia ya Willy Kimani inahofia kesi hiyo itasambaratika. Sam Gituku alizungumza na wazazi na mkewe Kimani na hii hapa ripoti yake.
Maisha yao yalipata pigo miaka 5 iliyopita, japo taifa lilijiunga nao kwa maombolezo na kilio cha haki Julai mwaka 2016. Kwao kidonda kingali kina usaha.
Willy aliamka saa 11 asubuhi akajitayarisha kuenda kazini, na taxi driver wake alimchukua pale Alliance Girls stage ndivyo waende kotini, Mavoko Law Courts.
Alikuja hapa saa 11, aliambia mimi nataka kwenda kazi, nitakuja kesho.
Saa 5 alikuwa na mfanyikazi wa shamba, akampigia simu kwanza, akazungumza nyuma dakika 15, akipiga simu inapigwa imefungwa. Na hapo na hapo nakapotea.
Wiki moja baadaye, baada ya kutoweka kwa wakili Kimani na mteja wake Josephat Mwenda na dereva wao wa teksi Joseph Muiruri, miili yao ilipatikana ikielea mtoni huko eneo la Oldonyo Sabuk. Washukiwa wanne ambao ni maafisa wa polisi Frederick Leliman, Stephen Cheburet, Sylvia Wanjiku na Leonard Maina wakikamatwa na wamekuwa kizuizini tangu Julai mwaka 2016. Kesi imekuwa ikiendelea lakini ikihitilafiwa na majaribio ya kuichelewesha.
I never recovered.
Mashahidi 44 tayari wametoa ushahidi wao mahakamani, kukisalia na shahidi mmoja pekee ili upande wa mashtaka kukamilisha kesi yao. Kufikia mwaka 2019, mashahidi 41 walikuwa wamesikizwa. Kati ya mwaka huo hadi sasa ni mashahidi watatu pekee wamesikilizwa. Majaribio ya kucheleweshwa kwa kesi hiyo yakionekana kutokana na hatua ya tume ya kuwaajiri majaji JSC kumpendekeza jaji katika kesi hiyo Jessie Lessit kupandishwa cheo na kuelekea mahakama ya rufaa. Aliapishwa katika nafasi hiyo mapema mwezi huu na pia kuhamishwa kuhudumu Mombasa. Familia ya Kimani ikihofia kesi iliyokaribia kukamilika itaanza upya.
Kwani kesi ni ya nini? Kesi ina gani? Hii serikali inataka namna gani na sisi? Tukufa tutakufa kabla hajaona haki yetu au ni nini?
Jaji mkuu Martha Koome, kama pia yeye ni mtoto wake, angependa haki itendeke. Kwa hivyo tungependa haki itendeke kwa kesi ya Willy Mwenda na Josephat.
Alipoaga dunia, wakili Kimani alikuwa baba ya watoto wawili, mmoja alikuwa na umri wa miaka 4 na mwingine miezi 6 pekee. Aliishi hapa lakini mkewe alihofia maisha yake na kuhamisha familia.
We Ngai wakwa, rehe ũhoni nĩguo ndigakĩng'atĩke.
Maisha hayana raha tena, mkono wa sheria umejikokota, kesi ya Kimani ikiwa mojawapo wa kesi nyingi hasa za mauaji zinazosalia mahakamani miaka na mikaka, jamaa za waathiriwa wakisononeka. Imekuwa miaka 5 sasa tangu kifo chake wakili Willy Kimani, na familia ingali na majonzi, hasa wakikumbuka majonzi ya siku hiyo na matukio yaliyofuata. Sasa azimio lao likiwa kwamba kupitia mkondo wa sheria wataweza kupata amani na utulivu katika mioyo yao. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Kikuyu, kaunti ya Kiambu.